Welcome to the broadcast. My name is Caroline Mugure, and we start off with our big story where former Deputy President Rigathi Gachagua has hinted at plans to form a new political alliance ahead of Kenya's 2027 general election. Speaking in Murang'a, Gachagua revealed ongoing consultations with religious leaders and like-minded political allies, adding that a formal announcement is expected in January next year.
Na ni mzuri, mimi nimesema Rais wetu William Ruto rafiki yangu alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua. Hapo beleni hatukuwa tunamjua vizuri, sasa tumemjua, sasa tumemuelewa. Sasa rais, tumekujua, tumekuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko sasa, tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu wa aina gani. Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana, kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri. Ulikuwa na Biblia nini nini, tukakuchukua vile. Sasa tumejua wewe ni nani. Sasa tukija kwa mazungumzo itakuwa ni mazungumzo ya heshima, kwa sababu tumekuelewa wewe ni nani. Na ni mzuri umetoa hii vita mapema, kwa sababu kama ungetoa baada ya second term ungetusumbua, si ndio? Umejitokeza mapema tukajua wewe ni mtu ya rangi gani. Mambo watu ya mlima, mambo mawili hatupendi: usaliti na uongo. Mambo ngapi? So mimi niseme Januari hii, baada ya hii mazungumzo tutatoa mwelekeo. Never again, never again shall we find ourselves in the hole we are in. Hawa wakikufukuza umeisha. Sasa hii kiti ya chama ni nini? Karungo, Nyutu, hata mkifukuzwa. But what is worrisome is that the same thing the president is doing is what he was crying about during the last term of Uhuru Kenyatta. Vile tu anafukuza watu ndio walikuwa wanafukuzwa. Ile tu maneno alikuwa analia ndio anafanya. Hakuna haja. Sasa hata ukifukuza hii viongozi hawa na hii wananchi utafanyia nini? Huwezi impeach.
And Gachagua accused his former boss of betrayal and misleading the region in the lead-up to the 2022 general election. The remarks come amid mounting calls from politicians aligned with Gachagua to establish a political vehicle for the 2027 elections following his impeachment last month.
Ati ndio alileta watu pale kwa mazishi. Because people are living in denial. Instead of saying your condolence message haitakikani hapa. So there is a problem. Find out what is the problem. Kuja Murang'a uulize iko shida gani. Si ndio? Lakini sasa kuingilia huyu Nyutu ati culture of lies in our government has permeated the entire government. Leaders, everybody ni mtu ya uongo. Ati pale Embu walikuwa wanasema ati mimi ndio nilete hiyo watu. Mimi hata walininyima kiti pale kwa jukwaa, nikaenda kukaa na raia. Nikitajwa hema karibu na pasuka. Anasema ati nimeleta hiyo watu. Sasa people, leaders wanamdanganya rais. Na mimi unajua nilikuwa namwambia ukweli na ndio walikuwa wanitaki. Nikamwambia ground imeanza kuharibika, watu wanalalamika mambo ya kodi, watu wamelalamika juu ya hii, makanisa yanaingiliwa, imetulidanganya kanisa, tumetoa hii uongo, watu ya housing, mambo ya housing watu hawataki. Watu wanataka wajengewe barabara, wawekewe stima na maji, mtu alijengea nyumba yake. Those things I was telling the president the truth. But leaders wako pale around him, sycophants, wanamdanganya rais. A man who was popular hapa kwa mlima, popularity yake iko juu. They are just cheating that people are being, watu wanapewa pesa, lakini uzuri ya hii uongo siku yake uongo naendelea kidogo, unakuja kukutana na upahali nafika. So sisi viongozi muendelee kusaidia wananchi, continue speaking.
Gachagua became Kenya's first deputy president to be impeached after the Senate upheld his removal on October 17th following an initial resolution by the National Assembly. Since his ouster, the former DP has been vocal in his criticism of the government, accusing it of intimidation and harassment. Wiper leader Kalonzo Musyoka and Eugene Wamalwa's DAP-Kenya have hinted at decamping the Azimio la Umoja One Kenya coalition and forming a political deal with Gachagua. The leaders indicate that a new outfit could be in place as soon as early next year.
Tuko hapa kwa moto wa Endarasha, na wale ambao wanapanga kuwasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, mnajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba mna marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you. You will not walk alone. Asante, Mungu awabariki.